Basi asante tena, basi asante tena wanaukuu wa Mwafrika wa babe wa kivita na historia ya dunia. Huku tuliko tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo basi uko tutokako. Wasema huku tuliko tuko vizuri, yani kama mbinguni. Tuko vizuri yani basi kama mbinguni. Kuna bwana mmoja amenipigia simu leo ananiambia kwamba Mpoki, sasa inakuwaje hapa? Kwa sababu mbona kama Urusi ataweza kushinda vita, lakini waambieni ya kwamba Wamarekani hawajafurahi. Niwaambieni ya kwamba wale ambao mnawaita Freemasons hawajafurahi. Wale ambao mnawaita nyie Illuminati hawajafurahi. Wale ambao ni wawekezaji wakubwa, nazungumzia multi corporation investment, makampuni makubwa hawajafurahi. Naulia tena kwamba Umoja wa Ulaya haujafurahi kwa sababu Urusi amewaingiza kwenye umaskini. Hawajafurahi hata kidogo. Wazungu hawajafurahi hata kidogo. Na ndio maana wazungu wanatamani sana kama ikiwezekana, yani kama ikiwezekana waingie tu vitani na uvumilivu uende ukaja ukawashinda baadaye, ama pengine uvumilivu utawashinda muda si mrefu pale watakapoona kwamba Urusi anazidi kusonga mbele. Kadri Urusi anavyozidi kusonga mbele, wazungu hawafurahi hata kidogo. Ndio maana Marekani alikuwa na wasiwasi sana Ujerumani. Marekani alikuwa ana wasiwasi sana na Ujerumani. Marekani hamwamini Ujerumani sana kama vile wengi mnavyofikiria. Na cha ajabu sasa ni wazi kwamba baada ya Urusi kutangaza kufunga bomba la gesi la Nord Stream, ni kwamba Marekani alijua wazi kabisa ipo siku hali ikiwa mbaya, hali ya kiuchumi ikiwa mbaya nchini Ujerumani, huenda Ujerumani akaja akalegeza vikwazo kwa Urusi ili Urusi kuuza gesi nchini Ujerumani. Alichokifanya Marekani ni kutengeneza hila, kutuma magaidi na kulipua bomba la gesi. Lengo la kulipua bomba la gesi la Nord Stream kutoka Moscow kwenda Ujerumani, lengo ni kwamba ili Ujerumani asije akaweza au akalegeza vikwazo dhidi ya Urusi. Wazungu hawajafurahi. Wazungu ni watu ambao wanaamini kwamba wao ni watu wa kushinda tu, wamezoea kushinda tu. Wanaamini kwamba wao wakipanga mipango yao basi hamna kupoteza. Ndivyo wazungu wanavyoamini. Sasa kwa ajabu sana wamepanga mipango, wamepanga kila aina ya mipango, wamepanga kila aina ya mikakati, wamekaa kila aina ya vikao kama wachawi. Wazungu hawajafurahi. Wazungu hawajafurahi kabisa. Putin anawanyosha vibaya. Putin anawashughulikia vibaya. Putin anawaadhibu vibaya. Putin anawaadhibu vibaya. Tangu operation imeanza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 mpaka sasa hivi na mwaka mmoja, uchumi wa Ulaya upo hoi. Uchumi wa Ulaya upo hoi. Wazungu hawajafurahi hata kidogo. Na mpaka sasa hivi ukiangalia ni wazi kwamba Urusi or Russia is the most isolated country in the world. Kwa sasa hivi Marekani ameweza kuyashawishi mataifa maskini, kuwashawishi wanachama wake wa NATO, Umoja wa Ulaya ambao ni makoloni yake, wamtenge Urusi. Japo Vladimir Putin alisema kwamba dunia haiwezi kuishi bila Urusi, dunia haiwezi kuitenga Urusi, Urusi haiwezi kushindwa vita na Urusi haiwezi kushindwa vita kamwe. Alisema hivyo Vladimir Putin ya kwamba Urusi haiwezi kushindwa vita kamwe. Kauli ya Vladimir Putin. Dunia ama Marekani hawajafurahi. Marekani uchumi umeyumba, hali ni mbaya, watu wanaandamana Marekani hawataki vita, watu wanaandamana Ujerumani hawataki vita, watu wanaandamana Ufaransa hawataki vita, watu wanaandamana Uingereza, hawataki vita. Watu wanaandamana kote Ulaya kwa sababu gani? Hali ni ngumu, umaskini umeongezeka, na hakuna kitu ambacho wazungu wanakichukia. Nimekuwa nikiwaambia hakuna kitu ambacho wazungu wanakichukia kama umaskini. Wazungu hawajafurahi hata kidogo dhidi ya Putin ama namna ambavyo Putin anavyochanja mbuga. Wazungu hawajafurahi hata kidogo. Wanasema adui yako muombee njaa, adui yako muombee njaa. Lakini sasa unamwombeaje njaa? Unashangaa adui yako anafanikiwa. Mtu ambaye unategemea aporomoke, aanguke, afe kwa njaa, unashangaa anafanikiwa. Urusi alishajipanga zamani sana. Vita hivi vimeanza 2008, 2014. Wazungu walifikiri wao Urusi ni mtu mwepesi, kumbe Urusi alishajiandaa muda mrefu. Ndio maana wamekaa vikao kama wachawi, wamekaa vikao kama wachawi, lakini bado Urusi yupo. Wazungu hawawezi kufurahi na hawatafurahi hata siku moja. Ndio maana wanapambana kila kukicha, wanapambana mwanzo mwisho, wanatumia kila aina ya mbinu, lakini bado Urusi amesimama vizuri, bado Urusi amesimama vilivyo, bado anaendelea kuchapa mwingi, bado anakomaa hivyo hivyo, lakini wazungu hawafurahi hata kidogo. Rafiki yangu mmoja aliniambia Mpoki hayo. Rafiki yangu mmoja ameniambia kwamba Mpoki jeshi la Wagner. Maana Wagner, Wagner hawa wangekuja hata Afrika watuondolee Alshababu. Wagner hawa wangekuja Afrika kutuondolea Alshababu hawa. Wagner wangekuja Afrika watuondolee Maimai Kongo. Wagner wangekuja Afrika watuondolee M23 Kongo. Wagner wangekuja Afrika watuondolee Seleka na Anti Baraka Afrika ya Kati. Wagner wangekuja Afrika watuondolee magaidi Burkina Faso, watuondolee magaidi Mali, watuondolee magaidi Chadi, watuondolee magaidi Sudani, watuondolee manyang'au. Wagner ni habari nyingine. Wagner ni habari nyingine. Wagner ni moto wa kuotea mbali. Bila Wagner makamanda wa Urusi wangeishije? Wagner ni zaidi, yani ni zaidi. Wagner ni hatari. Rafiki yangu mmoja ananiambia Mpoki, Wagner acha kabisa. Wagner acha kabisa. Wasikie kwenye mitandao, Wagner acha kabisa. Wanaogopwa na maadui, wameupiga mwingi mpaka Marekani akasema hapana, hapana, haiwezekani. Wagner ni magaidi. Wagner ni hatari kabisa. Sasa Marekani kapeleka midosho, Umoja wao mpeleka midosho, wameokota okota wauni huko, wameokota okota mamluki, wakapeleka Ukraine, eti wakapambana na Wagner. Wagner ni habari nyingine. Wagner wamemheshimisha Vladimir Putin. Nasema hivi, Wagner wamemheshimisha Vladimir Putin. Wagner wamefanya Urusi inatamba huko Bakhmut. Wanavunja kuta za Ukraine. Wanavunja ngome za ulinzi za Ukraine. Wanasonga mbele, wanachukua vijiji, wanapambana, hawaogopi kufa, wana mazoezi ya kutosha, wako vizuri, hawaogopi mtu. Wagner ni hatari sana. Oh, Wagner aje Afrika atumalizie magaidi huko Mozambiki. Maana vikosi vyetu vina mbwela. Vikosi vyetu viko Mozambiki lakini bado magaidi wapo. Eti wanajeshi wa kulinda amani wapo Kongo lakini bado magaidi wapo. Wengine waje Afrika watumalizie ugaidi huu, ugaidi wa michongo, ugaidi wa kupandikizwa, ili mradi tu Afrika istawalike. Wengine waje Afrika. Jamaa wangu aliniambia ya kwamba Mpoki, fahamu ya kwamba vikosi vya Ukraine pamoja na mamluki wengine wote, vikosi vya Ukraine pamoja na vikosi vya NATO wana uwezo wa kupigana vitani kwa muda wa masaa 4 tu. Zaidi ya masaa 4 vikosi vya Ukraine vimechoka, vinakimbia vita. Yaani wale uwezo wao ni uwezo wa kupigana kwa kipindi cha masaa 4 tu. Zaidi ya hapo hawawezi tena, maanake hawako vizuri.
Ndio maana Wagner wanasonga mbele. Wagner wanashambulia mwanzo mwenga. Wanashambulia mwanzo mwenga. Unapeleka midosho mbele ya Wagner. Unapelekaje midosho mbele ya Wagner? Wanajeshi wa Ukraine na Marekani uwezo wao ni miaka masaa 4 mwisho. Zaidi ya hapo waanza kujificha ficha, kukimbia kimbia, ujanja ujanja. Zaidi hapo hawawezi, ndio maana wanazidiwa. Ila Wagner mwanzo mwisho. Wagner waja Afrika kutumalizia ugaidi. Wagner waja Afrika kutumalizia magaidi wa kupandikizwa, magaidi wa michongo michongo, magaidi wa Marekani ambao wanasababisha Afrika itawaliki. Wagner waja Afrika tumalizie ugaidi mara moja. Asante baba Kivita, asante wakuu wa Mwafrika, asante wana IBM Channel kwa kuendelea kuwa nasi. Asanteni sana. Tuwakumbusha kwamba IBM Channel na Baba Kivita na Historia ya Dunia tuko mbioni kufungua ofisi ya Wazalendo wa Afrika. Tufungue ofisi ya Wazalendo wa Afrika, sehemu ambayo tutakuwa tunazungumza mambo yetu ya Kiafrika zaidi, sehemu ambayo tutakuwa tunazungumza asili yetu zaidi, sehemu ambayo tutakuwa tunakutana Wazalendo Afrika kujadili namna gani ya kuisaidia Afrika, kuisaidia Tanzania. Tuko mbioni kufungua ofisi ya Wazalendo wa Afrika. Basi tunaomba mtu yoyote mwenye chochote ambacho amebarikiwa nacho, uwe na ushauri tushauri, sawa, tutapokea. Uwe na pesa basi tuchangie, tutapokea. Uwe na vitu vyovyote vile vya ofisini tusaidie, tutapokea. Uwe na monitor ama uwe na kompyuta tusaidie, tutapokea. Lengo kubwa tunataka tufungue ofisi ya Wazalendo wa Afrika. Kwa hiyo sisi peke yetu hatuwezi, tunaomba mtu yoyote ambaye yuko tayari, ambaye anaweza akatusaidia angalau basi atapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Namba hizo hizo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya kujiunga na Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Asanteni sana wanazengo.